Bado kuna yani bado Chadema kimegawika kiupande, sio? Umenielewa? Bado chama kimegawika kiupande, yaani kwenye hoja hiyo hiyo ambayo unasema Zungu kwamba wanaoondoka ni waliokuwa wanamuunga mkono Mbowe.
Bado kuna vijikundi vijikundi ndani ya chama.
Mbowe alishaikuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio?
Mm.
Kwenye uchaguzi ikashindikana yeye kuendelea, amechukua Lissu.
Mm.
Bado tunaamini ni mwanachama wa chama na vile vile ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitendo cha yeye kuwa na upande wake, kama ambavyo tunasema kuwa na upande wake ndani ya chama na viongozi wengine kuwa na pande zao, sio?
Mm.
Kuna ndio matokeo ya hichi ambacho tunakiona leo.
Mm.
Lakini kama chama kingeamua, unajua kuna vitu vingine tusiangalie tu upande mmoja, tuangalie pande zote mbili.
Mm. Mm.
Kama chama kingeamua kufanya kutibu majeraha kama ambavyo waliagizwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Mbowe, kwamba baada ya huu uchaguzi jitahidini na waagizeni mimi kama mnaniheshimu, na waagizeni mimi kama mtu wa muda mrefu kwenye uongozi wa chama, na waagizeni tibuni majeraha.
Kwa. Mhm. Mm.
Kwa nini alisema hivyo? Alikiona hiki ambacho kinakuja sasa, sio?
Mm.
Umeelewa vizuri? Alikiona hiki ambacho kinakuja sasa hivi. Sasa inawezekana mapuuzo ambayo yalifanywa na viongozi kuto kutibu majeraha, kuunda kamati ya wazee ambayo ingetibu hayo majeraha ni matokeo ya hiki ambacho kinatokea sasa hivi. Kwa hiyo kama wangefanya hivyo, huenda kusinge kuwepo na hicho kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Nimezungumza mwanzoni kwamba kunao viongozi ambao walikuwa wanamuunga mkono Mbowe na sasa hivi bado wako Chadema, na wao wamekuwa wakizungumza mara kadhaa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea.
Mm.
Juzi nafikiri weekend, kabla hatujaenda kwenye likizo ya weekend, tulizungumza hapa kuhusiana na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, sio?
Mm.
Tukazungumza pia na kuhusu Buniai ambaye naye pia ni mwenyekiti ya kanda ya Pwani kama sikosei, sio? Umeelewa vizuri. Sasa baada ya sisi kuondoka hapa asubuhi, jioni yake na Jumamosi walitweet, sio?
Mm.
Of course, yeah.
Umeelewa? Sugu alitweet kuonyesha, ingawa ile tweet yake ilikuwa iko katikati, lakini inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu bado yuko upande wa Chadema, sio?
Mm.
Boniai the same, sio?
Kwamba nipo jamani.
Umeelewa?
Mm.
Boniai the same naye akatweet kuonyesha kwamba yuko upande wa Chadema, sio? Umeelewa? Na hapendezwi na kile ambacho kinafanywa na wale ambao wametoka. Si kama mnaelewa kitu hapo. Maana yake ni nini? Hata wale ambao walikuwa upande wa Mbowe wako kwenye uongozi bado na wenyewe. Lakini vile vile ukizungumza, kuna kauli moja imezungumza na mmoja ya kiongozi, anasema kwamba watu wanaoondoka kwenye chama walinyimwa uongozi. Kuna wenye viti 8 wa kanda wamejiondoa Chadema.
Walikuwa viongozi. Eh.
Ni viongozi.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Ni viongozi wameondoka. Sasa hiyo kauli inakosa nguvu. Bado Chadema wanayo sababu ya kukaa chini. Yaani sawa, mpo kwenye hii Zungu alichoongea yote na muunga mkono, yuko sahihi kabisa, sawa kabisa.
Tuzungumze jamani, ehe.
Ila lakini bado, yani hata kama wameondoka wana mvuto, wameondoka wanachama 200, hawawezi kutishia chochote, sio, it's okay.
Mm.
Lakini chama mtaji wake ni wanachama. Chama mtaji wake ni watu.
Ni wanachama.
Sio, umeelewa vizuri? Hasa watu ambao wanaondoka, hata kama ni mtu mmoja anaondoka, mtaji wako unazidi kupotea. Wewe mtaji wako ni watu, mtaji wako ni wanachama. Kwa hiyo jambo ambalo linasababisha wanachama wengi kwenye Chadema waondoke ni kuto kutibu majeraha.
Mm. Mm.
Hili hapa hili.
Basi.
Wasilikimbie. Hili hapa hili. Nendeni mtibu haya majeraha, itaneni ile kamati ambayo mnasema mmeiunda. Kwa sababu walisema wanayo kamati ya wazee tayari ambao wameiunda kwa ajili ya kutibu majeraha.
Mm. Mm.
Ifanye kazi, ipeni nguvu, ifanye kazi. Ifanye kazi kwa maana ya kuwapatanisha hawa watu. I believe hili jambo lingefanyika mapema, hii G55 tusingeiona. Sio, umeelewa vizuri? I believe hili jambo lingefanyika mapema, hawa wanachama hao 200 sijui mia ngapi ambao wanajiondoa Chadema, tusingeona wanajiondoa Chadema.
Mm. Mm.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo hii story sawa inafanya Chadema wawe maarufu kwa sababu tunawazungumza sana. Sio tu vyombo vya habari vinawazungumza sana, hata wananchi kwenye vijiwe wanawazungumza sana. Kweli wanakuwa maarufu, lakini huo umaarufu wao unawasaidia ndani ya chama wao kama wao.
Utawasaidia? Mm.
Kwa hiyo mimi upande wangu natamani kuiona Chadema ikitibiana haya majeraha ya wao kwa wao ili wasonge mbele vizuri.
Hii no reforms no election ni kampeni ambao wao wanayo haki ya kuifanya, na kutokana na historia nyuma iliyotokea kwenye chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika.
Sawa.
Zungu alizungumza kitu kimoja na namuunga mkono pia kwamba chaguzi ambazo Chadema, kwa sababu kuna hoja kwamba watu wanakuja wanasema, wakosoaji wa Chadema wanasema kwamba wamekuwepo kwenye ubunge kwa muda mrefu wakati tume ni hii hii, wamekuwepo kwenye nafasi mbalimbali kwa muda mrefu wakati tume ni hii hii, lakini hoja ambayo inakuja, nguvu walioitumia mpaka kukaa pale kwenye hizo nafasi ni nguvu kubwa mno ambayo inawezekana sio sawa leo hii, sio hawataki kutumia ile nguvu ambayo walitumia kipindi kile, wanataka waende kwa usawa, iko iko twende tupambane, iko iko twende. Wako sahihi kabisa ambacho wanakizungumza, lakini ni namna ambavyo mnatakiwa kwanza mjitengeneze wenyewe ndani, mkitoka muwe na kitu kimoja. Leo hii kuna watu ambao wanawaamini G55 sababu tayari kimetokea kimpasuko. Kuna watu ambao wako upande wa G55 na ni wengi, inawezekana, lakini simaanishi wengi kama ambapo wako upande wa no reforms no, lakini hao hao waliopo huku wanaendelea kuwaaminisha na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo isipofanyika kutibiana majeraha, tutaendelea kushuhudia watu wakiondoka Chadema mpaka uchaguzi unatokea.
Sawa.
Morning Bantu.